Iribe Mwangi kutupambia kipindi chetu cha Ulingo wa Mwandishi hii leo. Profesa, karibu sana hapa TV47 na katika kipindi cha Ulingo wa Mwandishi.
Asante sana, nashukuru.
Na labda kwa habari tu za mtazamaji wangu, ningetaka mtazamaji ajue kwamba Profesa alikuwa mwalimu wangu nikiwa mbichi nilipokuwa msomi katika shule ya upili, na zaidi ni kwamba ari yangu ya Kiswahili pia ilitokana na Profesa Iribe Mwangi. Kwa hivyo shukrani zangu labda zikufikie papa hapa hewani.
Nafurahi sana kusikia hilo. Na mwalimu anaposikia kwamba mwanafunzi wake amepata kufuzu na kuendelea, ndio furaha yake.
Naam. Na labda tuanze papo hapo, Profesa.
Naam.
Ninajua kwamba umekuwa katika tasnia ya ufunzaji kwa miaka mingi sana.
Naam.
Wapo wanafunzi wako wengi kwingi ambao wamepitia mikononi pako.
Wapo.
Unajisikiaje wakati unapatana nao labda wakisema kwa Kiswahili ambacho uliwafunza?
Nafikiri ni furaha kuu ninapokutana na wanafunzi wangu mahali popote kama ninavyokutana nawe hapa leo.
Naam.
Na ninapowaona kwenye vyombo mbalimbali vya Kiswahili, vya habari wakizungumza Kiswahili, wengine ni walimu, wengine ni watangazaji na hata wanasiasa wanapozungumza, mwanasiasa ambaye tumemfunza Kiswahili, ukimsikia akizungumza Kiswahili chake ni tofauti na wale wengine, na tunafurahia sana.
Naam. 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 Kweli. Naam.
Nafikiri hamna jambo linalomtia moyo mwalimu kama kuwaona wanafunzi wake wakiendelea na hata kumpita.
Naam.
Anafurahia sana.
Hilo muhimu Profesa. Katika mitandao ya kijamii anasema daktari mmoja kutoka maeneo ya magharibi anaitwa Daktari Evans Mahulo, anasema kwamba mpe salamu zangu Profesa, amekuwa mwalimu wangu kwa zaidi ya miaka 6 katika chuo kikuu cha Nairobi.
Naam. Naam. Naam, naam, tumekuwa naye katika masomo ya mwanzo na vile vile tumekuwa naye katika uzamili.
Naam.
Kwa hivyo namfahamu sana Dr.
Aha. Unamfahamu sana.
Mahuro.
Labda tuanze hapa Profesa.
Naam.
Mtu ambaye hajamfahamu ama mtu ambaye hana habari sana kuhusu Profesa Iribe Mwangi, Profesa ni nani?
Naam. Ni kijana tu ambaye amekulia katika maeneo ya mashambani.
Naam.
Kama nitaanza hivyo, kwa sababu napenda kuanza nilikokulia na ambako huwa nakuita nyumbani hadi leo, ni maeneo ya Laikipia kule Nyahururu, mahali ambapo panaitwa Salama.
Naam. Naam. Salama.
Nimesomea shule ya Salama kuanzia darasa la 3 hadi la 7 kabla kujiunga na shule ya upili ya Mwenje, miaka ya 80, na baadaye shule ya Koilel kwenye kidato cha 5 na 6 wakati wetu tulikuwa tunaenda kwenda kidato cha 5 na 6 kule Gilgil.
Naam. Naam. Wakati wenu. Naam. Naam.
Lakini miaka yangu ya mwanzo ambayo sikumbuki vizuri, nilizaliwa Nyeri, mahali panapoitwa Mweiga, na kule ndiko nilikoanza elimu yangu, shule ambayo inaitwa Amboni, shule ya msingi ya Amboni, kabla hatujafahamia sehemu za Nyahururu.
Naam. Naam. Naam.
Na kisha nimeeleza nilivyo, nimeanza nakoishi kwa sasa.
Naam.
Baadaye, baada ya kidato cha 6 nilijiunga na chuo kikuu cha Nairobi kusomea shahada ya ualimu, na baadaye nikaenda maeneo ya Kirinyaga, najua unayafahamu vizuri.
Naam. Sana, huko ndiko tulikokutana Profesa.
Lakini kabla hatujakutana nilikuwa nafunza katika shule ya upili ya Mugumo.
Naam.
Siku hizi ni ya wasichana, wakati huo ilikuwa shule ya Mseto.
Mseto.
Na nikakutana na mwalimu ambaye mpaka leo na najua unamfahamu, Mwalimu Nene. Tulianza kufunza naye wakati huo miaka hiyo.
Mwalimu wa Kiingereza pale.
Ni mwalimu wa Kiingereza, nilikuwa mwalimu wa Kiswahili.
Naam.
Baadaye nilijiunga na chuo tena nikafanya shahada yangu ya pili ya uzamili.
Naam. Naam.
Na ni baada ya uzamili nilipokuja shule ya Mutige tulipokutana.
Aha.
Bado nakukumbuka, lakini ukiwa kijana ambaye alikuwa anacheza volleyball.
Volleyball ni kweli. Na Profesa, pia mimi ninakumbuka kwamba mara yako ya kwanza kutangamana nawe darasani ulikuwa umeingia pale darasani kuchambua kitabu kilikuwa kinaitwa riwaya, ilikuwa ya Kisima cha Giningi.
Naam. Naam.
Kurasa za mwanzoni, kurasa za mwanzoni zilikuwa na kauli ambayo ilikuwa inasema kwamba akutendaye mtende Usimche akutendaye.
Aha, Mohamed Said Abdallah. Naam.
Ulianza kwa kauli hiyo hata kabla ya kututanguliza. Sijui kama bado Profesa, hiyo ni falsafa yako maishani hadi leo, kwamba akutendaye mtende, usimche akutendaye.
Kwa hakika ni falsafa yangu.
Naam.
Lakini sikumbuki hata tukio hilo unalolitaja.
Naam.
Ila wazo lenyewe nalipenda.
Naam.
Na linaniongoza mpaka leo katika maisha yangu.
Aha.
Na kama nilisema hivyo, basi inaonekana ni wazo ambalo limekolea moyoni wangu tangu miaka ya awali.
Naam. Tangu miaka ya awali.
Lakini sikumbuki kabisa kwamba nilisema hivyo wakati huo.
Tunakumbuka sana sisi wanafunzi wako.
Ah, vizuri.
Naam, Profesa, labda nitake kujua ni kipi hiki ambacho kilikuchochea kuingia katika tasnia ya Kiswahili, kwa sababu nikisikia ulikozaliwa Mweiga, hatimaye Nyahururu, ni kipi ambacho kilikupa mshawasha wa kujitosa katika masuala ya Kiswahili?
Nafikiri tangu nikiwa shule za msingi ni kama nilipenda masuala ya lugha.
Naam.
Lakini wakati wetu swala lugha ya Kiswahili haikufunzwa haswa katika shule za msingi na hata katika shule za upili.
Aha. Naam.
Lakini nilipenda sana Kiingereza.
Naam.
Na labda kama ningesoma somo jingine ningesoma Kiingereza na fasihi ya Kiingereza.
Kiingereza. Naam.
Lakini nilipofika shule ya upili kidato cha tatu, kuna mwalimu mmoja na sitawahi kumsahau.
Naam.
Anaitwa DT Mureithi.
DT Mureithi.
Huyo ndiye aliyenifunza Kiswahili katika shule ya upili.
Naam.
Na akafanya nianze kujua kwamba kuna mwelekeo mpya katika Kiswahili. Kwa sababu tulichokisoma na watu waliosoma wakati wetu wanajua, ilikuwa ufahamu tu.
Naam. Naam.
Ni ufahamu na maswali ya ufahamu, hakukuwa na mengine.
Hakukuwa na mengine.
Sasa mwalimu Mureithi akanijuza kwamba kuna fasihi pia.
Aha.
Na akaja mwalimu mwingine ambaye hakukaa sana, alikuwa anaitwa Mwalimu Chitembe.
Chitembe. Hawa mabingwa bado wapo Profesa, ama wamekwisha kutangulia?
Mwalimu DT Mureithi yupo.
Naam.
Kwa sababu huwa anawasiliana na najua kwamba yuko kule maeneo yayo hayo.
Aha. Aha.
Lakini Mwalimu Chitembe hakukaa, alikaa kwa nafikiri kwa mwaka mmoja hivi akaondoka.
Akaondoka.
Lakini ndiye aliyenitanguliza kwa ushairi.
Aha.
Mwalimu DT akanitanguliza kwa fasihi katika ujumla wake.
Naam.
Na kunionyesha kwamba kuna maswala mengi katika Kiswahili, kuna maswala ya ngeli, kuna maswala mengi ya sarufi na mambo kama hayo. Ari yangu ya Kiswahili ilianza kwenye kidato cha tatu.
Ilianza. Naam.
Na nikawa sasa nafanya vizuri kwenye Kiswahili kama ambavyo nilivyokuwa nafanya katika Kiingereza.
Katika Kiingereza.
Sasa nilipoenda shule ya A, kiwango cha A, kidato cha tano.
Naam.
Shule yenye nilienda Koilel, hungefanya Kiswahili na Kiingereza.
Aha.
Ilikuwa uteue Naam.
Uteue Kiswahili au Kiingereza.
Kwa hivyo nikateua Kiswahili.
Kiswahili.
Nikateua Kiswahili na sasa kuanzia hapo ikawa mimi ni mwanafunzi wa Kiswahili. Nilipoingia kwenye chuo kikuu nikawa mwanafunzi wa Kiswahili. Nilifanya pia falsafa na dini, lakini niliegemea kwenye Kiswahili.
Upande kwenye Kiswahili.
Sasa Kiswahili hakikuwa na walimu wengi.
Naam. Aha.
Nilipoenda kufunza masomo yote nilipewa ya Kiswahili.
Naam. Ya Kiswahili.
Na nafikiri hata nilipokuja Mutige nilifunza Kiswahili tu.
Ulifunza Kiswahili na hata unanikumbusha mwalimu, kama nilivyotanguliza kusema hapo awali ni kwamba ari yangu ya kupenda Kiswahili pia ilitoka kwako.
Naam.
Ninakumbuka pale shuleni ukitutungia shairi moja ambalo tulishiriki nalo katika tamasha za muziki, shairi ambalo lilikuwa linaitwa El Nino. Ninakumbuka lilikuwa shairi la kimajazi hivi.
Mwaka wa 97.
Na ukatupa msukumo kwamba hata sisi tunaweza tukatunga mashairi yetu. Tukaanza kutunga tunga tu japo kwa makosa mengi. Leo hii tunajivunia mwalimu kwamba tunaweza tukatunga shairi angalau likasomeka.
Kwa sababu El Nino unakumbuka ule ilikuwa mvua kubwa ambayo haikuwa imewahi kuonekana.
Kubwa sana. Naam. Lakini El Nino ya kwako mwalimu ilikuwa ya kisiasa.
Lakini sasa nilipotunga El Nino niliyoitungia nafikiri ilichukua kulingana na nafasiri ambazo zitafanywa, mwelekeo ama mkondo ambao ulikuwa wa kisiasa kidogo.
Naam. Ni kweli.
Lakini nakumbuka shairi hilo lilifika mbali. Nafikiri lilifika mbali.
Ni kweli. Lilifika mbali kwa sababu tuliwasilisha hadi katika kitengo cha kitaifa tukiwa na bingwa fulani ambaye kwa sasa ni naibu wa chifu katika eneo fulani, anaitwa George Mureithi.
Naam. Ala. George Mureithi, nakumbuka jina.
Naam.
Ah, sawa.
Naam, Profesa, niambie, uandishi wako haswa ulianzia papi?
Naam.
Ni papi ambapo ninajua kwamba ulianza labda ulipopenda Kiswahili, hapo ndipo ulianza kujua kwamba unaweza pia ukaandika, lakini kuandika kuchapishwa ulianza lini?
Kabla ya kuchapishwa kuna mambo yaliyotokea.
Naam.
Jambo la kwanza, baada ya masomo ya kiwango cha A, kulikuwa na muda kabla wa kujiunga na chuo kikuu, na nilipata kazi ya ualimu katika shule fulani kule nyumbani, Salama Secondary School, shule ya upili ya Salama.
Naam. Na chuo kikuu. Aha. Naam.
Wakati huo nilikuwa na muda sana na sikuwa na mambo mengi ya kufanya. Kwa hivyo nilianza tu kuandika riwaya.
Naam.
Nilipenda sana, mimi ni mwanaisimu lakini nilipenda sana fasihi.
Aha.
Nikaanza kutunga riwaya yangu ya kwanza. Baadaye tukaingia kwenye NYS. Kwa hivyo haikukamilika.
Aha.
Na mpaka leo haijawahi kamilika.
Inanikumbusha siku hizo kwamba kabla ya kuingia chuoni lazima ungetumikia taifa kupitia NYS.
Ehe. Na, taifa. Kwa hivyo nilienda kwa hivyo tulienda kuhudumu.
Labda ndio sababu profesa bado unaonekana barubaru, unaonekana bado kijana kijana.
Hayo labda ni majaliwa tu.
Naam, lakini pia mazoezi muhimu.
Ni muhimu sana.
Naam.
Kwa hivyo nikaanza kutunga riwaya. Huwa hata sasa nikifikiria nakumbuka wahusika na mambo kama yale.
Naam.
Lakini haikuwahi kukamilika.
Aha.
Baadaye nikiwa katika chuo kikuu nilianza kutunga mashairi.
Aha.
Na kuna mwalimu mmoja niliyesoma naye chuo kikuu, Robert Mwangi, tulikuwa tunamuita Roba.
Naam.
Alikuwa ananisaidia kupitia pitia baadhi ya mashairi niliyokuwa nayatunga wakati ule.
Naam.
Na baadhi sasa miaka mingi baadaye yamechapishwa kwenye kitabu fulani. Nimeona ukiwa na vitabu fulani.
Naam, nina baadhi ya vitabu vya kwako profesa.
Kwenye Miali ya Ushairi.
Miali ya Ushairi, kitabu hiki.
Nafikiri ni mwaka wa 2016 nafikiri kuchapishwa.
Kitabu hiki 2000 kweli
Baadhi ya hayo mashairi niliyoyatunga miaka hiyo zaidi ya miaka 20 na iliyopita yamekuja kuchapishwa baadaye.
yalikuja kuchapishwa baadaye. Na hilo profesa akauliza bingwa fulani ambaye ni shabiki wetu sana hapa.
Naam.
Anajiita katika mitandao ya kijamii, anajiita Mwalimu Sikujua. Ananiambia, muulize profesa, unatoa wapi ari wakati mwingine ya kuandika, lakini ukiwasilisha mswada wako katika mashirika, kwa mashirika ya wachapishaji, mswada ule unatemwa. Unapata wapi ile ari tu ya kuendelea kuandika?
Hilo ndilo jambo ambalo nafikiri ningetaka sana nizungumzie, kwa sababu nafikiri ni jambo linalosumbua vijana wengi chipukizi katika uandishi.
Naam, naam, naam. Naam.
Nimekuambia hivi sasa kwamba mashairi niliyoandika miaka ya 90, kwa hakika mwaka wa 91, 92 na 90 yamechapishwa, nafikiri ni mwaka 2016.
Miaka ya 90. Naam. Aha.
Aha. Hiyo ni miaka karibu 30 nafikiri.
Ni kweli.
Nilikuwa nimewaweka tu. Kuna hadithi nilizoziandika kitambo sana ambazo hazijachapishwa.
Naam. Naam.
Kuna kitabu nilichoanza kuandika mwaka wa 96 nikisoma uzamili.
Naam.
Hivi sasa ndio mchapishaji anaambia kitatoka mwaka huu.
Mwaka wa 96 hadi sasa.
Na nimekuwa kila mwaka nikifanya, baada ya miaka miwili mitatu nafanya marekebisho.
Naam.
Wananiambia kitatoka sasa. Kwa hivyo najaribu kusema uandishi unahitaji uvumilivu mkubwa sana, uvumilivu.
Naam. Naam.
Lakini inafika wakati ambapo sasa ukichapisha unachapishwa tu. Hakuna tatizo.
Unachapishwa tu kufuruliza.
Kwa sababu kila shirika sasa litataka jina lako, Sasa jambo gumu huwa kuunda ama kuandaa jina ili utambulike.
Ushiriki nao litataka jina lako kwako. Aha. Naam.
Inakuwa vigumu sana. Binafsi niliandika vitabu vingi na miswada mingi. Hata nilikuwa najaribu kuzungumza na watu ambao wamebobea, nawaambia si mnisaidie ama tujaribu kuandika pamoja tuchapishe, lakini inakuwa vigumu.
Naam. Tujaribu kuandika pamoja.
Kwa hivyo nataka niseme mambo mawili muhimu sana kwa vijana chipukizi.
Naam.
Kwanza, uvumilivu.
Naam. Naam.
Usiwe na pupa kwamba unataka uandike na mara ukikamilisha mwaka mmoja miwili kazi imechapishwa.
Naam. Naam.
Inakuwa vigumu, haitokei hivyo. Na pili, nitaomba wajaribu pia kujishirikisha na wale ambao wamebobea kidogo majina, kwa sababu ya jina.
Naam.
Kuna waandishi ambao wanauza. Singetaka kutoa mfano kwa kutaja jina la mtu, lakini utapata kuna mwandishi ambaye chochote atakachokichapisha kitanunuliwa, kitauza.
Naam. Kitapata soko, jina lake.
Kumbuka wachapishaji ni wanabiashara.
Naam, ni kweli.
Kwa hivyo kama anahisi kwamba Wambugu akiandika riwaya Atauza nakala 200 kwa mwaka, na Iribe akiandika riwaya atahitaji kwenda kuisambaza na kufanya mauzo, lakini atauza nakala 50 tu.
Naam. Kufanyia mauzo na
Nafikiri mwanabiashara yoyote anajua pa kwenda.
Ninadhani hilo profesa linaeleweka.
Naam.
Profesa, ninajua kwamba una machapisho mengi tu sana katika masuala kazi bunilizi na hata kazi za kitaaluma.
Naam.
Labda niulize hili kwa manufaa ya mtazamaji. Ni kazi gani rahisi kuandika, profesa? Ni bunilizi au ni ya kitaaluma?
Inategemea mtu.
Naam.
Inamtegemea mtu. Kuna watu ambao kuandika bunilizi ni rahisi sana kwao.
Aha.
Na ni muhimu mtu mwenyewe ajijue. Nimekwambia nilianza kwa kuandika riwaya ambayo haijawahi kamilika mpaka leo.
Haijawahi kamilika. Bado ipo?
Nikienda nyumbani nikitafuta nitapata hiyo sehemu. Lakini sasa sina ari ya kuikamilisha.
Naam.
Kwa sababu nimekwisha jijua kwamba mimi sina uvumilivu wa kuandika riwaya.
Aha. Naam.
Riwaya ni kitu ambacho huchukua labda mwaka miwili mitatu.
Kweli.
Nimeona Ngugi akisema Petals ilichukua miaka 6 kuandika tu.
Aha.
Kwa hivyo sina huo uvumilivu. Mimi hutaka nikianza kuandika kazi isonge na ikamilike.
Na ikamilike.
Kwa hivyo nitaandika tamthilia, nitaandika hadithi fupi, nitaandika ushairi, lakini si riwaya.
Nitaandika mashairi,
Kwa hivyo nimejijua.
Naam.
Kwa hivyo ndio nasema ni muhimu mtu ajijue.
Aha. Naam.
Na uandishi wangu wa bunilizi wa fasihi ni kutokana na ule upendo, mapenzi tu.
Naam.
Lakini mimi ni mwanalugha, mwana isimu.
Naam.
Na ndio sababu utapata kwamba japo nimeandika kazi za bunilizi, lakini nimebobea zaidi kwenye kazi za tasnia ya isimu ya lugha.
Ya isimu.
Naam, naam.
Profesa, uliandika kitabu hiki mwanzoni, ukianza tu Alidhani Kapata na hadithi nyingine.
Naam.
Ukawa ni mhariri.
Naam.
Je, labda tuulize tajriba yako ilikuwaje kuhariri kitabu hicho kikiwa cha kwanza wakati huo?
Mwanzo niseme kwamba wakati nikihariri Alidhani Kapata, na nakifurahia sana, nilipokiona madukani sikuamini, kitabu cha mwanzo.
Naam. Aha.
Nilipokuwa na hariri kitabu hiki tayari nilikuwa na miswada isiyopungua 6.
Aha.
Nilikuwa nimejaribu kuchapisha kabisa na sikuwa nimeweza. Huyu bwana mmoja ambaye alikuwa mhariri katika hili shirika la East Africa Education Publishers, kwa sasa ndiye mkurugenzi mkuu, anaitwa Kiarie Kamau.
Naam. Naam.
Alinipigia simu siku moja akaniambia, tuna kazi fulani hapa tunataka ifanywe na tunataka ifanywe na chipukizi.
Aha.
Sio yale majina yaliyotajika.
Sio majina tajika. Naam.
Unafikiri unaweza kuifanya? Nikamuuliza, akaniambia tuna maudhui tunayotaka yashughulikiwe.
Naam.
Hatuna waandishi, tutataka wewe utafute waandishi na hadithi.
Aha. Naam.
Nikamwambia nitafanya.
Naam.
Kwa hivyo nilipata hadithi nyingi karibu 44.
Aha.
Na nikateua hizi tulizochapisha nafikiri ni kama 14.
Naam.
Na nikawa hadithi zangu nilizokuwa nimeziandika awali, kwa mfano hii Namchukia Babangu nilichapishwa mwaka huu wa 97, wa 2007, lakini nilikuwa nimeandika mwaka wa 90.
Naam.
Aha.
Aha. Ninaona uvumilivu unaozungumzia sasa, Profesa.
Na watu wananiuliza mbona unamchukia babako?
Hata ninashangaa kama baba mtu alisoma hadithi hiyo, sababu
Namchukia Babangu ni hadithi inayohusu mambo ninayoona kwenye ulimwengu ambayo haswa hayanihusu.
Naam. Hayahusiani kabisa. Na unajua hilo jingine profesa, kwamba huko nje watu hawatofautishi kati ya msanii ama mwandishi na kazi zake za sanaa.
Naam.
Kwamba kila ukiandika, kwa mfano ukiandika kifungu kifupi cha ushairi, mtu anadhani kwamba unaandika kuhusu maisha yako.
Ni ukweli. Maisha yako. Mtu ameniuliza, sio mtu mmoja, bwana, mbona unamchukia babako hivyo?
Ehe. Ehe. Mbona unamchukia? Ehe.
Nasema ile ni sanaa tu. Kwa hivyo hadithi hizo zikachapishwa hapo, na nafikiri tajriba yangu ni kwamba unapoandika kazi ya mwanzo unakuwa makini sana.
Mhm.
Na ndio sababu nasema kuwahusisha hawa chipukizi ni muhimu.
Naam. Ni muhimu sana.
Kwa sababu wanakuwa makini, unajaribu kuunda jina, huna jina, hujulikani.
Aha.
Na wakati huo nafikiri hata kwenye akili ile chemichemi ya taarifa na habari na nini Iko moto sana.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo nafikiri ni muhimu, na utapata hata kwenye diwani nyinginezo nilizoziandika, kama kuna Vazi la Mhudumu na hizo nyingine, nimehusisha vijana ambao kwenye, kwa mfano nafikiri kunani Marekani, kuna kijana ambaye alikuwa mwanafunzi wangu katika mwaka wa 3, lakini alikuwa anaandika vizuri sana, Kena Wasike.
Naam, naam, naam. Ehe. Ehe. Naam. Nadhani namfahamu sana Kena Wasike.
Nikamchapisha hadithi yake moja, nikamchapisha nyingine pia kwenye Sina Zaidi.
Sina Zaidi.
Na siku hizi anaandika riwaya na zinachapishwa.
Na ninadhani Profesa, ninadhani kwamba hilo ndilo muhimu zaidi la kipindi hiki, kwamba hao chipukizi mtu angalau ajue kwamba anaweza akampata mtu ambaye anaweza akamshika mkononi na kumwelekeza.
Naam. Naam. Naam.
Sitaki Profesa kukuuliza kwa sababu ninajua kwamba pia umeandika vitabu kwa lugha, vitabu vya fasihi ya watoto, lakini kwa Kikuyu.
Naam. Kikuyu. Naam, naam.
Sitaki kukuuliza, labda unasema wanavyosema Waswahili kwamba mwachamila ni mtumwa.
Kwa hakika Wambugu, huwa sioni aibu kuzungumza kuhusu uandishi wangu wa Kikuyu.
Naam. Naam.
Nimeandika hadithi za watoto na nafikiri kwa sasa ni vitabu kama 33 hadithi za watoto Kikuyu.
Ah, vingi ajabu. Kwa lugha hiyo ya Kikuyu. Naam.
Na nimetafsiri vitabu vilivyoandikwa kwa Kiingereza kwa lugha ya Kikuyu.
Ah.
Okay? Nimefanya utafiti wa kiakademia kuhusu lugha ya Kikuyu.
Naam.
Sauti na ngeli za Kikuyu na mambo kama hayo.
Naam.
Nimechapisha hata kuna kitabu ambacho kimechapishwa nafikiri ng'ambo kule.
Aha.
Na kuna sura nzima ambayo nimeandikia swala la sauti na masuala ya Kikuyu. Kwa hivyo napenda sana kushughulikia lugha ile. Nazungumzia Kiswahili, nachunguza Kiswahili, lakini Kikuyu pia kwa sababu nakielewa na ni lugha yangu, siwezi kuiasi.
Aha. Naam, hilo zuri sana Profesa. Sasa hili labda la jumla, thima ama umuhimu wa Kiswahili. Hapa tulipo nchini, labda Wakenya wote wanafahamu kwamba Kiswahili kwa sasa ni lugha rasmi kwa mujibu wa katiba ya mwaka 2010 na pia ni lugha ya taifa. Afrika Mashariki lingua franca. Afrika na duniani kote. Ninajua Profesa pia unashiriki katika kufunza wanafunzi walio ng'ambo na hata wengine wazungu. Thima kwa dakika moja tu ambayo tumesalia nayo, thima ya Kiswahili.
Kiswahili kina dhima muhimu sana ya kuunganisha taifa la Kenya kwanza, taifa lenyewe, kwa sababu kuna lugha wengine wanasema 42, 47, kuna wale hata wanaosema 78, lakini kuna lugha nyingi.
Naam. Naam. Naam.
Lazima tuwe na lugha moja ya kutuunganisha kama taifa, kutusaidia katika biashara, katika masuala ya kisiasa, katika masuala ya kijamii.
Naam. Naam. Naam.
Pili, kuunganisha taifa la Kenya na mataifa mengine jirani.
Naam.
Hiyo ndio Afrika Mashariki, nchi ambazo nafikiri ni sita.
Sita.
Kisha kuunganisha mataifa hayo sita na jumuiya nzima ya Afrika.
Naam.
Na kisha Afrika na ulimwengu. Kwa hivyo nionavyo mimi, Kiswahili ni lugha ambayo inaendelea kukua, kusambaa, kuenea, na ndio sababu unaona hata jumuiya ya ulimwengu, UNESCO kwa mfano, wametabua siku ya Kiswahili.
Naam. Naam.
Mbona Kiswahili kati ya lugha nyingine zote za ulimwengu?
Aha. Naam.
Kumbuka ndio lugha ya kwanza ya Afrika kutambuliwa na UN.
Ni kweli.
Kwa hivyo mustakabali wa Kiswahili katika miaka ya baadaye, naona kwamba una nuru kuu.
Naam. Na Profesa, hilo linanikumbusha kwamba ulishiriki kama kiongozi wa jopo ambalo lilisaidia katika kupiga tafsiri zile kanuni za bungeni. Je, unadhani kwamba Kenya mbunge wanatumia Kiswahili kwa viwango ambavyo vinafaa ama bado unaona kuna mahali ambapo pamesalia?
Unajua, ni ukweli kwamba tulitafsiri kanuni za bunge za kufuatwa na wabunge kwa sababu hilo ni swala rasmi na ile inahitajika iwe lugha rasmi.
Naam. Naam.
Lakini na hata kuna wakati tulikuwa na mafunzo na viongozi fulani wa bunge, nilisema hivi, sio lazima uzungumze Kiswahili sanifu.
Naam. Naam. Aha.
Anza kwa kufanya makosa utakayoyafanya.
Naam. Naam.
Rekebisha unapoendelea, lakini usiseme nitaongea Kiswahili Kiingereza kwa sababu Kiswahili changu si kizuri.
Si kizuri. Ehe.
Zungumza hicho Kiswahili kisicho kizuri.
Naam.
Usione aibu, usione haya.
Na wale wengine wasicheke, si swala la mzaha. Nimeona swala hilo kwenye bunge ambapo unaona kwamba mbunge anazungumza kwa mzaha tu, kama kwamba ni ucheshi, kama kwamba kutojua Kiswahili ni jambo la kuchekesha.
Naam.
Nafikiri ni swala la kuonewa aibu kwamba utacheka kwa sababu mtu anazungumza Kiswahili vibaya. Ninafurahia yule anayezungumza vibaya kwa sababu anajikuza.
Naam.
Na najiuliza hawa wanasiasa wote wanaokosa kuzungumza Kiswahili bungeni kwa sababu hawajui Kiswahili, kwa nini wanapoenda kwenye mikutano ya umma wanasema kwa Kiswahili?
Wanasema kwa Kiswahili.
Naam.
Kwa hivyo kauli yako gani, Profesa?
Kauli yangu ni kwamba tumia Kiswahili kwa namna unavyoweza, na katika kufanya hivyo utaboresha ujuzi wako wa Kiswahili.
Naam. Naam. Naam, Profesa, naarifiwa na mwelekezi wangu kwamba muda umetupa kisogo.
Naam.
Yapo mengi sana ambayo tunaweza tukazungumza katika Ulingo wa Mwandishi.
Naam.
Yapo masuala tata. Nyinyi ambao mnafanyia Kiswahili utafiti, tunahitaji mwelekeo kutoka kwenu. Ninadhani kwamba tutatenga muda mwingine kuzungumzia masuala hayo tata.
Naam.
Nimesikia kwamba umefanyia utafiti hata sauti za Kikikuyu.
Naam.
Kiswahili tumesumbuka sana na hizi sauti, Profesa, kwa hivyo tunahitaji mwelekeo.
Tumeziandikia sana.
Naam, tutafanya kikao kingine ndiposa tuendelee kuhamasisha Wakenya.
Sawa sawa.
Naam, mtazamaji, wanasema Waswahili kwamba kilicho na mwanzo bila shaka hakikosi kuwa na mwisho. Hapo ndipo tutakapotamatisha kipindi chetu cha Ulingo wa Mwandishi. Endelea kusema nasi katika mitandao ya kijamii. Facebook ni TV47, Twitter ni TV47 KE na Wabugu_Yusuf. Hadi kufikia hapo sina cha